Kaya 255 katika kijiji cha Makatapola kilichoko kata ya Migori, halmashauri ya wilaya ya Iringa mkoani Iringa, zimeathirika vibaya na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha kwa siku kadhaa sasa, hali inayosababisha uharibifu wa nyumba, mali pamoja na mazao yaliyokuwa shambani. Kutokana na maafa hayo, familia nyingi zimekosa makazi salama ya kuishi na kulala, huku pia zikikabiliwa na uhaba wa chakula baada ya vyakula kusombwa na maji na mazao yao kuharibiwa. Akizungumza baada ya kufika katika eneo hilo na kujionea hali halisi ya maafa hayo, mkuu wa wilaya ya Iringa Benjamin Sitta amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kuhakikisha wananchi wote walioathirika wanapatiwa msaada wa dharura haraka ili kuwasaidia kukabiliana na hali hiyo.
Naitwa Seleni Memba, ni mkazi wa kijiji cha Makatapola, wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa. Shida ni hili daraja ambayo inapelekea mafuriko mara kwa mara. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana. Tukikumbuka kipindi cha mkoloni kwenye hili daraja maji yalikuwa yanapita juu, lakini kwa saizi jinsi walivyojenga hili daraja kuna nguzo nyingi, inakuwa ni shida sana. Matakataka yanapita yanakwamisha hapa kwenye hili daraja, ndipo inapopelekea maji kujaa na kusababisha mafuriko kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo changamoto hiyo ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie.
Kiukweli tumeathirika sana. Kama mimi pale nina duka, ndio kwa nilikuwa naanza mtaji. Kwa hiyo unga wangu umeenda, sukari na vitu vya nafaka vyote vimeenda na maji. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie miundombinu iwe salama. Wananchi tunateseka jamani. Kijiji chetu wote tunaathirika. Tunaomba serikali tusaidie.
Nimepatwa na majanga ya kuingiliwa na maji ndani ya nyumba. Nimeharibikiwa kwa mfano mahindi, unga, vyote. Mahindi tulijaribu kuokoa lakini tumefanikisha debe mbili tu. Yaliyo mengi yameenda, manake tulijaza kwenye mapipa na maji yakawa yanapita juu ya madirisha. Kwa hiyo hatukuweza kufanikisha kuokoa.
Madhara haya jamani ni nchi nzima. Kwenye wilaya yetu kule Idodi kuna kaya 59 zimeathirika. Hapa tarafa yetu kaya 255 watu wanahitaji chakula, wanahitaji magodoro, wanahitaji mablanketi. Hapa tujaenda Pawaga. Kwa hiyo kwa ujumla tuna kaya zaidi ya 300 400 wilaya nzima ambazo zinahitaji. Kwa hiyo uhitaji upo. Kuna wenzetu wanahitaji chakula, kuna wenzetu wanahitaji magodoro, kuna wenzetu wanahitaji sehemu ya kujisitiri, kuna wenzetu vyoo vimechotwa. Kwa hiyo jamani, ili tatizo ni kubwa, lakini tatizo hili ni nchi nzima, hatuko peke yetu. Lakini tushukuru sana serikali, ofisi ya waziri mkuu, kupitia juhudi za mheshimiwa mbunge, tayari watu wamekuja kufanya tathmini, na kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, huku sasa ndo tunafanyiwa tathmini sasa hivi. Wenzetu wa Idodi tayari msaada umeshaenda, zimekwenda takriban tani 6 za mahindi, magodoro 100, mablangeti 100 na fedha taslim shilingi milioni 8. Maelekezo yangu ni kwamba mkurugenzi, sehemu ya msaada ule uweze kufika kwa watu hapa ambao wameathirika sasa hivi, hawajui wanakula nini. Kwa hiyo tunataka kesho kile chakula kiwe kimefika hapa, ili kwa wenzetu hapa ambao hawajui watakula nini kesho tuweze kuwasitiri wakati tathmini inaendelea ya hapa. Ili na hapa sasa ikija tuone namna gani ya kuwasaidia wenzetu ambazo ni kaya 255 ili na wenyewe waweze kusitirika.